Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena katika kipindi changu cha Neema Duduma, urembo na vipodozi kama kawaida. Ni siku nyingine tena tunakutana na leo nataka kuzungumzia fursa ambazo mtu anaweza akazipata kupitia bidhaa zangu za Jasinieri. Fursa ambazo unaweza ukazipata kupitia bidhaa zangu za Jasinieri, kwanza kabisa mimi sina uwezo wa kuajiri watu, maana sina mtaji mkubwa kivile, ila nina uwezo wa kumsaidia mtu nikamnyanyua kiuchumi. Na mnyanyuaje mtu kiuchumi? Mimi nina bidhaa za aina mbalimbali na bidhaa zangu naziuza kupitia YouTube channel, na uzuri wa bidhaa zangu ni natural product kabisa, na bidhaa za aina nyingi ambazo watu wote mnazifahamu. Mimi namnyanyua mtu ambaye kwanza unatakiwa uwe na mtaji. Mtaji haimaanishi uwe na hela nyingi sana, unatakiwa tu kuwa na mtaji mdogo. Kizuri ambacho unakipata kwenye biashara yangu, kwanza matangazo ya biashara nafanya mwenyewe, ila ni unaruhusiwa pia na wewe kufanya, lakini support kubwa mimi ninavyoamini inatoka kwangu kutokana na watu ambao wananisupport kupitia kwenye YouTube channel yangu hii ya Neema Duduma. Kwa hiyo kama utakapokuwa unahitaji bidhaa zangu utaniambia niko sehemu fulani, na sehemu hiyo nina wakala. Ina maana nitakachokifanya mimi nitachukua namba ya mtu ambaye amechukua mzigo kwangu kwa bei ya jumla na kupa namba yake. Kwa hiyo ukienda kuchukua utaenda kuchukua kwa yule mtu. Kwa hiyo hivyo ndivyo mtu anafaidika na biashara yangu. Na nilichokifanya ili kunyanyua watu wote, nauza bidhaa hizo nikiwa nampa muuzaji faida kubwa sana, na mimi napata faida kidogo kwa vile mtu anachukua jumla na nataka kumnyanyua. Kwa hiyo mtu una uwezo wa kuchukua mzigo wa 300,000 ukauza ukapata kuanzia 500,000 hadi na sehemu, kufanana na nitakavyokuuzia na faida utakayopata kwa kila kopo moja la losheni au dawa utakayouza. Kwa watu ambao mnahitaji kuwa mawakala na washauri, bidhaa yangu ni nzuri. Kwanza unaweza ukaifanya ukiwa unaendelea pia na biashara zako nyingine. Kwanza kama unauza nguo, utaweka hapo kwenye duka lako la nguo. Mteja anataka losheni, anatoka kule, nimempa namba mimi. Anakuja kwako kununua losheni. Hujamtafuta, nimemtafuta mimi. Ina maana akifika kwako pia kama una biashara nyingine. Kwa mfano kama sisi wanawake tunapenda sana vitu vizuri, akakuta kwako kitu kizuri unauza. Kwa hiyo utakuwa umefanya, umeingiza faida, lakini pia umeweza kutangaza biashara yako kwamba yule dada anayeuza vipodozi vya Neema Duduma labda Mbeya na duka la nguo pia, kwa hiyo utakuwa pia umeuza. So kwa watu mnaotaka kuwa mawakala nawakaribisha sana. Hii ndio fursa ambayo naweza nikawashika mkono pia wa kina mama na kina baba wenzangu. Hicho ndio naweza kuwasaidia. Ina maana nitakusaidia kutangaza biashara yako, lakini pia nikitangaza na biashara yangu na ukipata faida kubwa pia kwenye hiyo biashara yangu. Na bidhaa tulizonazo, tuna losheni ya mtu kuwa mweupe, tuna losheni ya mtu kubaki na rangi yake, lakini pia tuna face mask kwa ajili ya kusafisha uso, tuna dawa ya inaitwa skin tag remover ambayo kazi yake ni kuondoa vinyama vinavyoota usoni, lakini pia tuna dawa ya kuondoa sugu za mikononi yani Nako Cream, lakini pia tuna scrub ya kuscrub mwili mzima, yani unakuwa soft mwili mzima, lakini pia tuna bidhaa pendwa kabisa ambayo ni hatari ya mjini, ni dawa nzuri yetu ya kupunguza tumbo. Unaweza ukaniona nimevaa kasuti kangu kamekaa vizuri kutokana na kuwa sina tumbo. Pia kwa watu ambao mnahitaji nguo bei ya jumla na rejareja, nauza nguo bei ya jumla na rejareja. Kwa mfano kama haka kasuti kametoka kwangu, ukitaka rejareja ni shilingi 30,000 na jumla ni shilingi 25,000 tu. Kwa hiyo ambao mnahitaji pia nguo za jumla mtanipata mimi kwangu, lakini pia ambao mnahitaji vijora, nauza vijora. Ijue nguvu ya vijora, hiyo nayo ni fursa nyingine ambayo naipata kwangu, ambapo kijora mimi nakuuzia shilingi 13,000, wewe unauza 15,000 mpaka 18,000. Vijora ni virefu sana, haviluki, vina mitandio mikubwa, havitoi upele. Vijora ni original kutoka Mombasa. Mimi natoa vijora Mombasa, maana kuna wengi hawawezi kutoa huko, lakini mimi kwa vile nina uwezo, japo sio mkubwa, ila nina uwezo wa kuvileta, kwa hiyo nawauzia na wale watu ambao wanapatikana huku kwetu. Kwa hiyo support yenu ndio inayohitajika. Kama umependa fursa zangu unaweza ukanitafuta, lakini pia kingine nasema ushauri wa biashara mtu ni bure kabisa. Kikubwa nataka uniambie una shida na biashara gani, na nitajua namna ya kukushauri ukatoka kibiashara. Nicho tu nataka nishare na nyie, lakini zaidi yote nawapenda sana. Asanteni kwa support mnayonipatia. Mungu awabariki sana. Nione kipindi kinachofuata. Bye.